Msanii Harmonize kuanzia hivi sasa, wakati wowote ule huenda akaachia nyimbo yake mpya, and of course Harmonize anatarajiwa kutoa ngoma yake mpya hivi karibuni baada ya ngoma yake ya Single Again kuweza kufanya vizuri, and of course imekuwa ni ngoma ambayo ina mafanikio makubwa sana katika mtandao wa TikTok. Ngoma ya Single Again mpaka hivi sasa ina viewers zaidi ya milioni 100 huku upande wa TikTok tu, lakini pia hata stream zake kwa watu ambao wamefanyia challenge si chini ya milioni 50 na kuendelea. So haya ni mafanikio makubwa sana kwa msanii Harmonize, na sio rahisi kwa msanii kutokea East Africa kuwa na mafanikio makubwa kama hayo kupitia mitandao ya kijamii kama vile TikTok. Inakuwa sio rahisi kwa sababu mtandao wa TikTok watu wengi wanatumia kwa ajili ya kufanya comedian and fun things, unajua. Sasa turudi katika story Harmonize kutoa ngoma mpya. Wanafahamu hizo picha ambazo ameshare Harmonize ambazo nimekokea hapo, hizo ni picha ambazo Harmonize amepiga Zanzibar. And of course Harmonize amekaa Zanzibar kwa siku 10 kwa mujibu wake. Katika hizo siku 10 amepitia changamoto mbalimbali ambazo nitakuja kukwambia. Sasa Harmonize, hizo picha ambazo ameweza kushare hapo ni picha ambazo amevaa suti kama unavyoweza kuona. Harmonize akiwa katika seti akiwa anaandaa video yake mpya, na nikukumbushe tu meneja wa Harmonize ambaye ni Chopa aliweza kusema kwamba watu wajipange wakae standby kwa sababu Harmonize hivi karibuni anaweza akatoa ngoma ambayo itakuwa kali zaidi, na kama kuna msanii ambaye anawaza kutoa ngoma basi atoe ngoma kipindi hichi ambacho Harmonize hajatoa ngoma, kwa sababu ngoma inayofuata kwa Harmonize ni ngoma kali sana. Sasa huyo ni meneja wa Harmonize ambaye ni Chopa, ameweza kutoa ujumbe huo kwamba kama kuna msanii anahitaji kutoa ngoma aweze kutoa ngoma hivi karibuni. Na kuangalia kupitia hizo picha za Harmonize hapo chini utaona kuna paka wengi sana, so inawezekana set ya hiyo nyimbo ya Harmonize itakuwa na kitu cha tofauti kidogo, itakuwa na surprise nyingi sana, kwa sababu hata unaweza kuona hapo chini kuna pakas wengi sana, kuna hilo jengo ambalo ameweza kulitumia hapo Harmonize la background la kizamani la utamaduni huko Zanzibar. So Harmonize anakuja na balaa jipya sana, na Harmonize safari hii itakuwa ni safari yake ya tatu kushuti video Zanzibar. Video yake ya One Night ambayo amemshirikisha Anjella, video yote imechukuliwa Zanzibar na watu kule Zanzibar waliweza kufurahia sana, lakini Harmonize this time kwa Zanzibar amejikanyaga baada ya wakazi wa Zanzibar bwana kuweza kumind kwa nini Harmonize anashuti katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa Zanzibar huwa haitakiwi kushuti kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, in case labda unashuti kasida. Sasa unajua kasida ni ngoma ambazo zina maadili ya watu wa kule pwani bwana, so haiwezi kuvuka maadili kwamba watu watakuwa wanavaa nguo fupi. So kwa Harmonize Zanzibar ana ngoma ambayo inakuja inaonekana ni ya moto sana, na director ambaye yupo huko ni Kenny. Kila mtu anamfahamu Kenny, anafahamu uwezo wa Kenny kwenye kuandaa video. Kenny ni director bora sana kwa Tanzania pamoja na East Africa kwa ujumla, kwa sababu ameshaandaa video nyingi nzuri, video nyingi ambazo zina maadili, lakini pia video ambazo zinavutia. So kwa Kenny hatuna mashaka naye, lakini na pia Harmonize huko anafanya kazi na msanii ama ameshuti na msanii kutokea Rwanda, inasemekana ni Bruce Melodie kutokea Rwanda, ndio msanii ambaye Harmonize anashuti naye huko Zenji. So tutegemee jambo lolote kubwa kutoka kwa Harmonize kutoka Zenji. Na Harmonize ukiangalia video yake ya wote ambao wamemshirikisha ambayo yuko peke yake amini, lakini pia imeweza kuproduciwa na kushutiwa na kuproduciwa na B-Boy, lakini pia kushutiwa na director Ivan. Unaweza kuona kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya katika video yake yote. Ubunifu wa Feza Kessy, tunafahamu Feza Kessy alikuwa kakaa kimya muda mrefu sana. So kupitia sekeseke la Harmonize na ile nyimbo kwamba maybe Harmonize anatoka na Feza Kessy, Feza Kessy na Harmonize wamefanya nini? So kupitia hilo jambo Feza Kessy akawa amekuja mjini, amerudi mjini, and of course ni mtu ambaye anazungumziwa sana hivi sasa, na ni mtu ambaye mpaka amepata endorsement ya kampuni moja ya betting, sio rahisi. So Harmonize aliweza kumrejesha Feza Kessy mjini, na kwa kasi hiyo Harmonize anabidi kupewa pongezi kubwa sana, kwa sababu ni msanii ambaye mpaka hivi sasa pia miongoni mwa wasanii ambao ni creativity sana kwenye video, anaweza kaandaa video yoyote ikatrend kwa wakati wowote ule. So hiyo ni pongezi kubwa sana kwa msanii Harmonize. Lakini pia tuangalie video kama ya alioshirikishwa na Mwana FA, sio kwa ubaya, unafahamu kile alichokifanya humo ndani ni video fulani hivi yani ya mnyama, the way color grading ambazo zimetulia mule ndani, ubunifu, consistency ya director kushuti ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa director pamoja na watu walio practice humo ndani. Tuje katika video ya single, one of the biggest creativity video ambayo Harmonize ametumia Ni hii. Ukijaribu kuangalia hapa, Harmonize ametumia wale watu wafupi, unajua, sorry kama tulikuwa ni disappoint, lakini ni watu wafupi ambao sio warefu amejaribu kutumia. So ilikuwa ni wazo maybe la director Kenny kufanya kitu kama hicho. So ukijaribu kuangalia ile video pia kumtumia Karen Simba, and of course Karen Simba tumefanya naye interview, amesema yeye ana mahusiano na Harmonize, lakini sio mahusiano ya kimapenzi, wana mahusiano ya kiurafiki, kiushikaji, ni watu ambao wanaweza kupigana simu wakati wote, lakini pia hata kuombana msaada kwamba amekwama, anahitaji msaada. So Harmonize anaweza akafanya hivyo kwa Karen Simba. So ushikaji wao bwana wa Karen Simba na Harmonize kama unaweza kuona ni ushikaji mkubwa sana. Yani ushikaji ambao wameshibana kinamna moja ama namna nyingine. So kwenye hii video ya Sing Again, Harmonize anatumia creativity kubwa sana, na creativity ambayo ni nzuri, lakini pia naweza kuipongeza ni creativity ambayo waliumiza kichwa wote wawili na waliwaza kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike, so wakafanya kitu kimoja kizuri sana. So hizi video mbili ambazo Harmonize amezitoa hivi karibuni za mwisho mwisho, unaweza kuangalia consistency yake. So maybe Harmonize akaja kweli na balaa zito this time, akaachia video ambayo inaweza ikawa na history kwenye upande wa East Africa pia kwa ujumla, kwa sababu Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao kibongobongo wanajitahidi sana kutoa video nzuri, wanajitahidi sana kushuti video nzuri sana sana, lakini video zao huwa zina creativity ndani yake. Yani video zao lazima ziwe zina ubunifu fulani hivi ambao hauwezi kuacha mtu kuto kusifia ubunifu ambao unakuepuka katika video za msanii kama Harmonize. Unajua video zake nyingi amefanya hivyo, unajua. So uwepo wa hizo picha ni ashiria tosha kwamba Harmonize anakuja kuandaa kitu cha tofauti. Harmonize anakuja na bomb kali sana. So watu wakae stand by. Maybe Harmonize kuna kitu kikubwa ambacho anakiandaa this time, na hiko kitu kinaweza kuwa kitu kikubwa sana. So mashabiki wa Harmonize wakae stand by kwa sababu ya yajayo kwa Harmonize. Inawezekana pia hasira zake za kukamatwa Zanzibar, kuzuia kushuti na crew yake zikahamishiwa kwenye ufanyaji kazi, zikahamishiwa katika kushuti hizo kazi. So kitu cha urahisi rahisi kiasi hicho. So kupitia hiko kitu unaweza kuona hapo Harmonize huenda akaja na balaa jipya kabisa, na this time maybe wasanii baadhi ambao wanaaminishwa kuwa na utofauti na Harmonize wakae standby na waweze kujipanga, kwa sababu anachokwenda kukifanya Harmonize ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho kitakuwa kina nguvu mno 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 sana. So niambie hapo chini kwenye comment, wewe unawaza nini na unafikiri Harmonize anaweza kawini kwenye hii video ambayo anaweza akatoa? So angusha comment yako hapo chini tuambie, na unafurahi kumwona Harmonize akitoa hii video akiwa na nani? Ehe, maybe director nani, sababu lakini unajua ni Ken au ameshirikisha mtu iwe collaboration. Niambie hapo chini kwenye comment and then mimi nitajibu comment yako and then nitakupa updates nyingine kuhusu Harmonize, au sio? Usisahau kusubscribe Bongo Touch ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila zinapokufikia mtazamaji wetu.